Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, ni matumaini yangu kwamba umzima buheri wa afya kabisa, na kwa wale ndugu zangu ambao wanasumbuliwa na maradhi pengine au matatizo ya hapa na pale, basi nipende kuchukua nafasi hii kukuombea wewe hapo kwa Mwenyezi Mungu au uweze kurejea kwenye hali yako ya kawaida. Wazungu wanasema it's another beautiful day, another beautiful time, another blessing day. Ladies and gentlemen, once again tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middlesimba. Ni siku nyingine tena kwa wale wenzangu wa Swahili wa kule Tandika, wapi Mwananyamala kule ndani ndani, wapi pengine sijui Chanika na sehemu nyingine nyinginezo. Tunasema kwamba ni siku nyingine tena, ni muda mwingine tena, ni wakati mwingine tena, kwa mara nyingine tena tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middlesimba. So wale wazungu tunawachia wale watu ambao ni wazungu wazungu, lakini kwa wale Waswahili wenzangu, wale wa ndani ndani kule Kenya, Uganda ndani ndani pia, Oman ndani ndani, Zanzibar ndani ndani pia, tunaongea Kiswahili kile cha ndani ndani. Ebane, siku ya jana tarehe 17 mwezi Juni mwaka 2019 Wema Isaac Sepetu aliwekwa ndani, atakaa mahabusu kwa muda wa siku 7. So kuanzia siku ya jana tarehe 17 mpaka siku ya tarehe 24 mwezi Juni ndio atatolewa. Sio kwamba atatolewa mazima, hii ni kufuatia siku ya tarehe 11 mwezi Juni mwaka 2019 mahakama kutoa hati ya Wema Isaac Sepetu kukamatwa mbele ya hakimu mkazi Maira Kasonda. Ilikuwa siku ya Juni 11 mwaka 2019. Hii ni baada ya Wema Isaac Sepetu kukiuka masharti ya dhamana. So alikiuka masharti ya dhamana, that's why mahakama ikatoa hati ya kumkamata Wema Isaac Sepetu. And siku ya jana, siku ya tarehe 17 mwezi Juni mwaka 2019, mahakama imemwamuru Wema Isaac Sepetu akakae ndani kwa muda wa siku 7. Baada ya hapo ndo mambo mengine yatafuata. Kama mambo ya dhamana pia yataruhusiwa, basi ataachiwa, lakini kama mambo yataendelea kuwa magumu, basi Wema Isaac Sepetu huenda hali ikaendelea kuwa mbaya zaidi, I mean akaendelea kukaa huko huko mahabusu. Lakini kama mambo ya dhamana yatakamilika na watamruhusu, basi ataweza kutoka nje kwa dhamana. Wema Isaac Sepetu anakabiliwa na shtaka la kuchapisha video yenye maudhui ya kingono kwenye ukurasa wake wa Instagram. Inadaiwa kwamba kosa hilo alilitenda siku ya tarehe 15 mwezi Oktoba mwaka 2018 kwenye maeneo tofauti tofauti hapa hapa jijini Dar es Salaam. So ni kosa ambalo alifanya siku ya tarehe 15 mwezi Oktoba mwaka 2018. Kama utakuwa unakumbuka pia kuna ile video ambayo ilikuwa inasambaa, ilikuwa ikimuonyesha yeye pamoja na PCK wakiwa wanafanya mambo ambayo kiukweli ni kinyume kabisa na maadili ya Kiafrika. So tuliobaki inabidi tujifunze kwa haya ambayo inampata Wema Isaac Sepetu. Tukio hilo alifanya mwezi Oktoba mwaka 2018, lakini up to now bado linamtesa. Wewe ambaye unatumia mtandao vibaya, inabidi ujifunze kupitia haya ambayo anayapitia mwanadada au mrembo Wema Isaac Sepetu. Jifunze kutumia mitandao vizuri, yasije pia na wewe akakukuta. Acha kuchapisha picha yenye maudhui ya kingono mitandaoni. Acha kuchapisha video zenye maudhui ya kingono pia mitandaoni, ni kosa kisheria. Acha pia kutukana tukana watu ovyo mitandaoni. Acha kuzusha vifo kwa watu mitandaoni, ni kosa kisheria. Kupitia haya ambayo anayapitia Wema Isaac Sepetu, hope watu wengi tutajifunza kupitia hili. So right now Wema Isaac Sepetu yuko mahabusu mpaka siku ya tarehe 24 mwezi Juni mwaka 2019 ndio tutajua kipi hasa kitaendelea. Je, ataachiwa kwa dhamana tena? I mean dhamana itaruhusiwa au bado ataendelea kushikiliwa? We don't know. Jamani, sheria haina superstar, sheria haina kujulikana, sheria haina kupendwa, kwamba unapendwa sana basi sheria itakulegezea. No, mtu anaweza akakulegezea, lakini sheria ndugu yangu haiwezi kakulegezea. So tujifunze kufata sheria. Inaitwa tii sheria bila shuruti. Ni kosa kisheria kuchapisha picha yenye maudhui ya kingono mitandaoni. Ni kosa kisheria pia kutukana tukana watu ovyo ovyo mitandaoni. Ni kosa pia kisheria kuchapisha video yenye maudhui ya kingono mitandaoni, iwe Facebook, iwe Instagram, iwe wapi iwe wapi, ni kosa kisheria. Tujifunze kufuata sheria ndugu zangu. Ni ushauri tu wa bure kutoka kwa Middlesimba. Kwa haya ambayo yanamsibu au yanampata Wema Isaac Sepetu, ni vyema tukajifunza kupitia hili. So kama ulikuwa unajiandaa hata kumtukana Middlesimba hapo chini kwenye sehemu ya comment, acha jamani.
Unajua kuna watu wanajisikia tu kutukana. Kuna mtu hapa alikuwa anajipanga labda kutukana Middlesimba bana, wewe bana. So inabidi uache, ni kosa kisheria ukikamatwa na TCRA. Mimi simo jamani. Wasanii kadha wa kadha wameandika jumbe tofauti tofauti kupitia Instagram page zao. I mean, wametumia page zao za Instagram kuandika jumbe tofauti tofauti za kumtia moyo Wema Isaac Sepetu. Sema huko aliko hana simu, sasa sijui atazionaje hizi jumbe, cause ni jumbe nzito sana. Ni vyema maybe tungeandika hata kabla hajakamatwa kumshauri kwamba Wema fanye hivi, achana na hii, fanye hivi, fanye hivi, fata njia hii, lakini amekamatwa then watu ndo tunaposti, au akitoka ataziona hizi jumbe, sio? Ebane, mmoja kati ya wasanii ambao wameandika jumbe au ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram ni Wolper Stylish, mmoja kati ya waigizaji nguli kabisa wa Bongo Movie kutoka hapa Afrika Mashariki. Yeye aliandika, Mungu ampitishe salama jamani. Hii ni baada ya kuposti picha Wema Isaac Sepetu. Naomba nisome tena, Mungu ampitishe salama jamani, dunia hii ina mitihani yake na hatuwezi kupinga hilo. Pole Wema, hali yako tunaielewa, lakini litapita tu na nakuombea iwe hivyo, na imani Mungu atakuvusha salama. Pole kwa familia, marafiki, ndugu, mashabiki na wote wanaomtegemea. Haya ni yetu sote, leo huyu kesho huyu, that's life. Kwamba leo Wema Isaac Sepetu, kesho litampata Middlesimba. Asijiombee kunipata, lakini ndo maisha yalivyo. Leo utakwepa hili, kesho utakutana hili. Inachokubidi ni kuwa strong, yani uwe strong. Wolper aliendelea kwa kusema be strong Wema, Mungu ameshaona unaweza, ndo maana unapitia hali hiyo, naamini atakuvusha salama. Huyu alikuwa Wema Isaac Sepetu. Pia shoga yake Aunty Ezekiel aliposti picha na kuweka emoji ya mtu kama anaomba hivi, anamwombea Wema Isaac Sepetu. Mwingine ni Aunty Ezekiel pia aliposti picha wakiwa wawili akiweka emoji za kulia. Du, hey, I say inasikitisha kwa kweli. Mwingine ni Snura, msanii wa muziki wa Bongo Flava na mwigizaji pia. Yeye alisema kwa Mungu hakuna kubwa na hakuna lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Litapita inshallah. Akamtag Wema Isaac Sepetu na kuamini wewe sio dhaifu. So wasanii wengi sana wamemposti Wema Isaac Sepetu na kuandika jumbe nzito sana, ila nikisoma posti zote hapa nadhani tutamaliza kesho, cause tuna mengi sana ya kuongea hapa, siko kuongea umbea. Wasanii ni wengi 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 sana waliompost, lakini nikiwasoma wote hapa as I told you tutamaliza kesho. So wasanii hao wanatosha, lakini twende kwa mashabiki wao. Mashabiki wamepokeaje taarifa hiyo ya Wema Isaac Sepetu kupelekwa mahabusu kwa muda wa siku 7 mpaka Juni 24? Wao wamepokeaje hizo taarifa? Tukaone. Nilitaka kumsahau PCK jamani, PCK. Kama utakuwa unakumbuka, huyu ndo mtu ambaye anahisi anaweza akawa amemponza Wema Isaac Sepetu. Kuna ile video ambayo alikuwa kiss na Wema, ndo video ambayo imesambaa sana mitandaoni. So pia naye ni moja kati ya watu ambao naweza kusema wamemponza Wema Isaac Sepetu, na inasemekana kwamba ni raia wa Burundi, so sio Mtanzania. Huenda right now, huenda I don't know, huenda right now yuko nchini Burundi. Lakini sina uhakika sana kuhusu hilo, cause angekuwepo nchini Tanzania na imani kabisa kutokana na uimara wa jeshi la polisi la nchi ya Tanzania na kutokana na uimara au kazi nzito ambayo inafanywa na TCRA, mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania, pia na imani kabisa angekuwa amekwisha kamatwa. So inasemekana ni raia wa ukoo nchini Burundi. Ye pia amempa pole Wema Isaac Sepetu. Future husband huyu kama ulikuwa mfahamu. Yeye aliandika pole sana but ni mapito tu na hili litapita. Be strong, nimeumia sana na kilichotokea but ninaamini jela sio mwisho wa life, yatapita na utakuwa too strong. Bana, huyo ni future husband. So pia naye anampa pole mwanadada mrembo Wema Isaac Sepetu. Tuachane na hao wasanii, tusome posti mbili hivi kama mbili hivi za mashabiki. Tuanze na shabiki mmoja anaitwa Ken Sepetu. Huyu ni shabiki wa Wema Isaac Sepetu, yeye aliandika kwa lugha ya Kiingereza. Rusema lugha ya Kiingereza kidogo wataalamu wa mambo inatupa shida, lakini tutapambana nayo hivyo hivyo. Yeye alisema strength does not come from winning, your struggles develop your strength.
When you go through hardship, decide not to surrender. That is strength. Kwamba siku zote uimara hauji tu kwa mtu kuwa unashinda shinda, kupambana kwako ndo kunaleta uimara wako. Unapopitia magumu usisarende, yani usikate tamaa. Unapopitia magumu usisarende, yani usikate tamaa, usinyoshe mikono, usisarende, endelea kupambana, na huo ndo uimara wenyewe sasa ambao tunauzungumzia. Huyo ni shabiki anayejulikana kwa jina la Ken Sepetu. Pia kuna shabiki mmoja anafahamika kwa jina la Wema Memes, alisema hutafsiriwi kwa haya machozi na magumu, wewe ni mshindi tu, haijalishi ni giza, yeye ni nuru kwako. Utashinda hii vita na yote yatakwisha, utasimama tena, utainuka tena, wewe ni wa juu tu mama. Akaweka hashtag Wema Sepetu, hashtag Queen Bye, hashtag my before anyone else. Huyo alikuwa ni Wema Memes. So watu wengi sana wamehuzunishwa, lakini ndio hivyo, sheria inabidi ifate mkondo wake. Ukikosea haijalishi watu wengi watahuzunika kiasi gani, lakini ndio hivyo, sheria itafata mkondo wake. Hata leo hii Middle Simba akibaka, I know you love me a lot, najua mnanipenda sana, lakini ndio hivyo, sheria itafuata mkondo wake. Cha muhimu ni kumwombea Wema Isaac Sepetu, Mungu aweze kumtia nguvu, aweze kumaliza hili pia lipite. Cha muhimu ndio hicho. So wasanii wengi sana wameungana kwa pamoja kumlilia mwanadada Wema Isaac Sepetu kwenye hili na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kumfanyia wepesi, hili nalo lipite. Wewe una lipi la kusema? Niachie maoni yako hapo chini. Namaanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Behind the MIC nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenye Middle Simba MIDDL3DD3, Simba Yango kabisa NCOZ, that's my name. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Mimi huwa natumia jina moja tunalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakuwa umefanya chamana zaidi. Mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kusema nawapenda sana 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 tena sana. Nampenda Wema pia. Bye bye till the next time.
Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.